Ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa ACT Wazalendo na ndugu wazalendo na ndugu viongozi, na furaha kubwa sana leo kwa sababu mmehudhuria katika tukio letu hili muhimu la uchukuaji wa fomu katika ngazi ya taifa ya vijana. Mwenyekiti wangu ameyazungumza mingi sana, lakini mimi nitakwenda machache ya kuyazungumzia. Tunafahamu kama vijana tuna changamoto nyingi sana tunazozipitia, na zaidi katika swala la kufanya maamuzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na miaka iliyopita. Tuna kumbukumbu mzuri sana kwamba michaguzi yote imebakwa na vyama ambacho na chama cha CCM ama na serikali iliyoko madarakani. Tunafahamu kwamba mwaka 2020 ACT Wazalendo ilishinda kwa zaidi ya asilimia 60 Zanzibar, na ushindi huo kuporwa kutokana na kutokuwa na misingi madhubuti ya demokrasia huru. Tuwaahidi vijana wenzangu, mtakapo tupatia nafasi hii kwa mara nyingine tena, tutahakikisha tutautengeneza ushindi, tutaulinda na tutaufuatilia kwa kina zaidi katika misingi stahiki ya nchi yetu ili kuhakikisha ACT Wazalendo inaongoza serikali zote mbili kwa bara na visiwani. Tunaelewa kama sio jambo rahisi, ni jambo zito sana, lakini mkipata viongozi madhubuti ambao watakuwa na usubutu na utayari wa kuzitetea haki zenu, basi swala hili ni rahisi sana na wala haliwezi kuwa zito. Na niwaombe kwamba msije mkafanya makosa siku ya tarehe 29 kuzipeleka kura zenu kwa watu ambao wanataka madaraka kwa kujimwambafai na sio kwa utendaji. Abdul Nondo na Nasor Marhuni ni watu madhubuti katika kutetea haki za vijana katika nchi. Abdul Nondo na Nasor Marhuni ni watu madhubuti katika nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa kumalizia tu, mimi nimalizie kwa salamu za chama ACT Wazalendo, taifa la wote, na niweze kuambia wajumbe wote kwamba tarehe 29 tutaweza kuwapatia vitabu vyetu hivi ama vingine vitatolewa kwa soft copy, na vile vile tarehe 29 tunahitaji kura nyingi sana za ndio katika combination hii nzuri sana, combination ambayo ina future na ina uono mkubwa katika ngome ya ACT Wazalendo. Nashukuru sana kwa machache.